Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na Simba wako Dubai, eh? Simba wako Dubai. Baada ya kufurushwa tu kwenye ile michuano ya Kombe la Mapinduzi, walivyotua Dar es Salaam hawakuweka hata break, wakaunga, wako kule, kwa hiyo wanaendelea kujifua. Nadhani kitu kizuri pia Simba unajua wanakabiliwa na michuano ya vilabu barani Afrika, kwa hiyo kwenda kwao huko nadhani kuna manufaa makubwa sana kwa timu yao. Na baadaye mambo yakienda vizuri tutajua kumsikiliza meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ali anasemaje, wanaendeleaje huko walipo. Young Africans wako wapi?
Eh?
Young Africans wako wapi?
Edo.
Eti Edo, Yanga wako wapi wao?
Yanga sio wamefungwa juzi?
Ndio wamefungwa, wako wapi?
Sio wamefungwa.
Bado wako Zanzibar?
Sio wamefungwa jamani, naomba radhi, wametolewa.
Wametolewa, sawa na kufungwa tu.
Aliyefungwa ni Azam.
Wametolewa kwenye mashindano.
Wametolewa, sio watarudi wataanza mazoezi.
Kwa sababu ilikuwa moja moja wakapishana mabao.
Ila wachezaji wengi wa Yanga nadhani hawapo.
Wameenda mapumziko.
Wale ambao wa first team walikuwa sijui mapumziko sijui.
Hawapo. Wakati wao wanakula kuku wako mapumzikoni, Simba wako kule Dubai. Wao wanajiandaa na mechi zijazo za ligi, lakini michuano pia ya kimataifa. Tulikuwa tunazungumzia habari za usajili hapa. Azam baada ya kumnasa yule goalkeeper wa jana ambao walimtangaza
Abdullahi Idrisu.
Yes, Abdullahi Idrisu, tulipata nafasi ya kuzungumza na CEO Abdul Karim Amin Nurdin Popat kutaka kujua vipi ndo wamemaliza ama ndio wanaanza, maana walikuwa wanasema kuna kishindo kikubwa kinakuja hapa katika dirisha hili.
Huyu ni kipa kutoka Ghana na tumemsaini kwa miaka 2. Ametokea klabu inaitwa Bechem United. Alikuwa bado ana mkataba na klabu yake, kwa hiyo tumefanya mazungumzo na klabu yake mpaka tulipoweza kukamilisha, ndio tumemalizana naye.
Na mmemfuatilia vya kutosha kwamba atawasaidia, maana ni usajili wa pili ambao mnaufanya katika eneo la goalkeeping, na yule ambaye mlikuwa tayari mko naye Amada naonekana kama vile hajawapa matokeo mazuri so far mpaka sasa hivi, ndio maana mnaingia sokoni.
Kamati yetu ya scouting imefanya research kubwa kabisa, na kama walivyotupatia sisi, huyu ni kipa bora wa ligi ya Ghana ya msimu uliopita, na alitoa golikipa bora kwa kuwa na clean sheet 18 za msimu uliopita, lakini pia ni golikipa namba 1 wa kikosi cha ndani cha Ghana, na amekuja direct kutokea kwenye camp ya national team iliyokuwa kule Cairo, Egypt. Kwa hiyo tunategemea makubwa kwake, lakini kama unavyojua kusaini jambo moja na kufanikiwa baadaye ni jambo lingine. Kwa hiyo itategemea na yeye atasettle vipi na ataweza kuendeleza vipi ubora wake.
Mmemaliza ama bado mnaendelea katika eneo hili la usajili?
Mpaka kwa sasa hatujapata pendekezo lolote kutoka kwenye benchi yetu ya ufundi, kwa sababu sisi tunasikiliza wao wanapotuambia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi shida kubwa ya kwao walikuwa wanahitajia goalkeeper na tumeweza kufanikiwa.
Kulikuwa kuna tambo nyingi kwamba nchi itatikisika kwa kufanya usajili mkubwa zaidi. Watu walidhani kwamba pengine hapa ndani kutakuwa kuna vita ya kwenda kutikisa vigogo vya soka Simba na Yanga, au mmegonga mwamba?
Hizo ni tambo za mitandaoni, lakini ukizungumza na mimi mwenyewe ambaye sio mtu wa mitandao nakupa tu kile cha ukweli kilivyo.
Kwa hiyo tumeishia hapa katika swala zima la usajili.
Dirisha litafungwa bado, inafungwa tarehe 15. Kwa hiyo ukiwa kuna chochote tutatambulisha.
Popat anasema dirisha halijafungwa.
Ipo sahihi.
Umeelewa eh? Bado halijafungwa, lolote linaweza likafanyika. Mimi nimemuuliza mmemaliza? Mbona wanasema kuna mtikisiko mkubwa sana unakuja na mpaka sasa hivi bado tunaona
Aishi mtoto wa Kilombero, wamwambie Aishi akatoe kile kitu alichokiweka kwenye lango la Azam.
Eh?
Anajitunzia tu nafasi yake, akichoka Simba atarudi.
Atarudi Azam.
Mbadilisha makipa wengi sana.
Lakini Edo, goalkeeping sio ni urahisi, hata Young Africans limewatesa kwa muda mrefu alimpata Diarra.
Sana sana. Ndio maana nakwambia inapotokea nafasi hata hivi Aishi Simba wasimwache kiurahisi. Unabadilisha kila siku mpaka na hii ni Afrika. Na ndio maana unamkuta nani?
Duniani saizi.
Rafiki yako Dennis Onyango amekaa kwenye ile lango la Mamelodi miaka mingi mpaka 40 huko sasa.
Muda mrefu sana.
Sio kwamba wanataka wanaelekea kila wakiangalia nambari 2.
Kupata goalkeeper.
Alafu sasa hiyo rank
Kitu gani kina nani? Nadhani kuna subira pia inahitajika, sijui ama vipi, kwa sababu
Sasa subira, kuna maeneo, kuna vilabu vyake, kuna vilabu havina subira mkule. Yaani kuna vilabu duniani havina subira ya kumsubiri mchezaji.
Na havihitaji subira.
Yaani ukisema kiuhalisia, ukiwachukua saizi makocha watakwambia tuwape subira wachezaji, lakini nao wanaelewa sasa hivi mpira, ujue sasa hivi pesa imekuwa ni nyingi mno, imekuwa ni business kubwa sana. Wamiliki wa vilabu wanataka wakiweka pesa yao ilipe pale pale, huwezi kuwalaumu, hawajaweka mawe, wameweka pesa. Lakini ukienda kiufundi, ukiwachukua makocha, wakurugenzi wa michezo, watakwambia mpira ni mchakato, ni process. Yaani katika ukuaji wake kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa kocha pia anahitaji muda, sijui nini. Sasa hivyo vitu vilikuwa vya miaka hiyo ya 90 mwanzoni na 2000. Sasa hivi watu hawasubiri, watasubiri kwa hivi vilabu vingine vidogo. Na hivi vilabu vidogo usiombe we klabu ndogo ambayo pia inajiweza kipesa, yani kama EF sijui Singida, nao hawasubiri. Ila kwa timu hizi kubwa hawasubiri mchezaji, hawasubiri kocha. Washaweka pesa yao, wanajua wanahitaji matokeo hapo hapo.
Big results now.
Basi. Yani kwa bahati mbaya ndo mpira umefika huko na business imekuwa kubwa. Saizi tu imagine mtu kushuka daraja anaogopa.
Ila uliniuliza swali kuhusu Azam, nikatania kuhusu Aishi kidogo. Lakini kwa kikosi mimi nilikuwa nacho Misri pre-season. Nilikuwa naona kama akihitaji sana watu, isipokuwa kinahitaji sana chenyewe kutengeneza bondi na kuimarika. Hivi unajua Azam ina wachezaji?
No.
Ndio. Na toka kipindi hicho mpaka sasa hivi ni muda gani umepita na unaonaje bondi imeshatengenezwa?
Yaani ninapoona au ninaposikia sana kwamba labda wakina Popat wanaamini kwamba solutions zinabidi zipatikane nje, waga nashangaa kidogo, kwa sababu mimi nilikuwa najiuliza tu huyu na huyu atapangwa wapi, huyu na huyu anapangwa wapi, lakini bado wanaona kwamba kuna mapungufu kwenye kikosi, labda ya goalkeeping, kwa sababu tunaelewa, lakini kwenye areas nyingine za ndani zile
Kuna maeneo Azam nafikiri ni eneo moja hilo.
Wako.
Sijui niwachie watu homework au vipi?
Hapana.
Hilo eneo nafikiri ukilichukua tu wachezaji waliokuwa nao Azam, inawezekana ni eneo bora katika ligi yetu. Eneo la midfield, pound for pound, mchezaji mmoja mmoja.
wanakuwa wanalingana na wale wa Yanga.
Akaminko, Ndala, Kenny Muguna.
Kwa kina Akaminko pale.
Ndio.
Yule Akaminko Edo, yule Akaminko achana naye yule.
Okay, Fei,
Yule Akaminko achana naye.
Fei up, nasema central kabisa, achana na ile kwenye namba 10 au wapi.
Fei, hata kama Fei anaenda
Fei yuko high up the pitch pale ndani pale, yani kwa sababu ukisema Yanga pale ndani tunaongelea Aucho, Shua,
ikitokea hata Fei.
Zawadi.
na Zawadi,
Mudathiri.
Muda.
Mudathiri, yani wale ndo central kabisa, and then chukua ile central ya Azam ya Akaminko, Ndala, Kenny Muguna.
Of course sidhani kama wanaachana.
Basi ndo nasema angalia ile eneo lilivyoshiba.
Ndio nasema sidhani kama wanaachana.
Yani saizi uambie kwa mfano, umwambie saizi labda mshabiki wa Yanga itokee tu kwa sababu nani ukasaini mkataba mpya, si ndio?
Ile ndio roho ya Azam ile. Ukitoa
Aucho. Umwambie baba, ingetokea kwa mfano lile eneo wale waliokuwepo unawanyofoa afu unawaweka wa Azam, ungekuwa na wasiwasi?
Ila kwa hilo ujue maeneo mengi sana ya uwanjani Azam ina wachezaji ambao wanacheza Yanga na nani?
hapana.
Ndio mimi nakwambia.
Na Simba wanaingia direct.
Yanga na Simba.
Ndio maana mimi nimelitaja sana kwa sababu maeneo mengine wanaweza wakaenda wakasema hatumtaki, mwacha baki huko. Lakini sasa hivi hata
Fei anaingia moja kwa moja kwenye squad ya Azam.
come on. Mkule.
Tunarudi.
Anafanya uchokozi.